Mtu wako karibu sana, tumeona leo mahakama imeweza kutoa hukumu ya kesi yake na benki moja kwamba anapaswa kuwalipa fedha. Umewasiliana naye pengine labda kuhusiana na hili, yani namaanisha Harmonize kesi yake, hukumu ya mahakama ambayo imetoka.
Sijawasiliana naye na sababu nimeona tu kupitia mtandao ya Instagram kwenye digital platform nimeona, lakini kwa story ukisoma pale anasema hajapeleka mwakilishi. Na hiko ndio kikanishtua kwa sababu jambo lolote likiwepo, jambo kesi yote ukiwa nayo, peleka mwakilishi. Yaani waende wasomi, mawakili wasomi wakashindane kwa hoja. Usipopeleka na nafasi ya kuappeal, pengine hajapata summons, pengine hakuwa nchini, pengine alikuwa mbali. Kwa hiyo tusijitolee maamuzi. Of course mahakama imetoa, lakini uzuri wa vyombo vyetu vya sheria vina nafasi ya kuappeal. Kwa hiyo let him have a chance kuappeal, then tutaona namna gani. Lakini nimwambie tu usidharau kitu chochote hata kidogo. Ukiambia kitu kipo mahakamani usikidharau.
Okay.
Mimi tayari nina historia
Na kitu kile chako kinaendelea bado, bado kesi yake kwa mahakamani na Masudi ya bilioni.
ya bilioni 5 ile.
Hivi Mwijaku haujafanya mchakato kumtafuta man to man Masudi Kipanya ungezungumza naye?
Sasa kesi ishafika mahakamani.
Sawa, mna room pia kuzungumza nyinyi wawili.
Room itakuwa wapi? Ukishapelekwa mahakamani ni mahakamani. Yaani
Sawa, yani yeye kwa sababu amefungua kesi yeye ana uwezo pia kwenda mkazungumza man to man.
hakuna kesi hajafungua yeye, mwanasheria wake ndo kaipeleka kesi.
Sawa, lakini wewe unaweza kumaliza naye, ni mtu ambaye ulifanya naye kazi kwenye kituo kimoja.
Sasa mwanasheria kashaipeleka kesi. Kwa pale mawakili wasomi wanakwenda kushindana kwa hoja. Ushaipata eh? Mawakili wasomi wanakwenda kushindana hoja, unatoa hoja, anatoa hoja, anatoa hoja. Na mahakama ikisema tarehe fulani msiwaingilie, wacheni mahakamani, kitu kile mahakamani wakashindane kwa hoja. Wasome.
Nimesikia tetesi Mwijaku ameenda kama hakimi, mali zake zote zinasoma jina la mtu mwingine.
Basi unasema wewe, hamna, mimi mali zangu nina magari matatu.
Sawa, na pesa umeandikisha majina ya watu wengine.
Why? Naogopa nini? Mimi raia wa Tanzania.
Ndio maana sasa hivi unajiamini.
Hapana, mimi ni raia wa Tanzania.
Labda wajifilisi jina lako ila sio mali zako.
Wewe ndio umesema hivyo. Mimi ni raia wa Tanzania, nina nyumba ya bilioni 1.3 na nina ujenzi mwingine nimekwambia ufugaji bilioni 1.2, maana yake ni bilioni 2.5 inakuwa, na magari milioni 50 moja, nyingine milioni 38, na nina kirikuu, na bajaji, na bodaboda tatu, na bodaboda mmeziona, na nina bodaboda nyingine mpya King Boss, unaiona kiasi unatembelea. Na leo nimetumiwa mzigo wangu pia kutoka China unaingia, zote zipo kwa mali zote kwa jina langu. Mimi ni Mtanzania mzalendo, nalipa kodi. Kwa nini nijifiche fiche na TIN namba yangu, kila kitu changu kimeandikwa kwa jina langu. Kwa hiyo mali sio za kwangu.
Okay, sawa.
Maana mtu anafanya mali labda umeshana na mtu, mali za kwangu.
Kwa ajili ya security kwa mambo kama okay.
Hapana, hapana. Mimi sio mwovu, mimi nimenyoka.
No.
Mimi nimenyoka. Riziki kama ya kwako Mungu ataiacha. Na riziki kama sio ya kwako ulidhulumu mtu itaondoka. Wafuatilie watu wote riziki ambazo zinaondoka, ukiona hivyo ndani kuna dhulma, kuna manunguniko.
Okay. Sawa, neno la mwisho kwa wasanii wenzako ambao mpo kwenye industry ya entertainment kuhusiana na Kizimkazi Festival.
Sawa, na vitu yes.
Kabla hujaenda,
Au sauti yako isikiki Roja huko mbali.
Sogea, sogea jirani.
sasa inaweza ikasikika tu bwana.
Ndio unavimba kiasi hicho mdogo wangu.
Sio kuvimba, sio lazima.
Twende. Sawa.
Mbona watu wanauliza maswali mtu kwenye press anauliza.
Sawa. Sawa, uliza.
Mwijaku,
Weka hiyo huko wewe.
mara nyingi Mwijaku ukisafiri kwenye vitu vyako vingi tunakuonaga unasafiri sana peke yako. Humpi sana nafasi mke wako kuzunguka naye waje aone vitu kama hivi, kama Kizimkazi. Najua kuna vitu vingi ambavyo pia labda pengine anaviona kwenye mitandao, angependa kujifunza. Kwa nini unapenda sana kusafiri peke yako Mwijaku?
Very nice question. Very nice question. Kutoka kwa mwandishi wa habari wa Kerry Mastori, Bwana Roger, kijana mnyenyekevu ambaye umepitia taaluma. Mimi sikuoa mwanamke goalkeeper. Sikuoa mwanamke una adabu. Sikuoa mwanamke goalkeeper. Mke wangu alisomeshwa na wazazi wake, mimi nikamuendeleza CPA holder. CPA holder nikamsomesha CPA. Yule ameajiriwa lakini anafanya kazi za auditing makampuni zaidi ya 6. Makampuni zaidi ya 6 kila baada ya miezi mitatu. Kama utakuwa unajua mataasisi mengi kila baada ya miezi mitatu wanaji-audit ili mwisho wa mwaka ya internal audit, ili mwisho wa mwaka wasiwe na loss kubwa.
Internal.
Kwa kila miezi mitatu ana kampuni zaidi ya 6. Kila baada ya miezi mitatu anazi audit. Na uki-audit unakuja kuandalia ripoti, wapi kuna mwanya, wapi panalegea, wapi unatakiwa uweke mkazo. Unapata saa ngapi muda wa kuzunguka na mimi? Ndio maana kazi yake ni kuwepo nyumbani. Ndio maana nyumbani pale, na nitawaiteni, naomba siku moja mje mfanye naye exclusive. Wewe Rick Media na wewe mje nyumbani. Pale chini Wakati siku naonyesha nyumba yangu nilisema hii ni ofisi, ile ni ofisi yake chini. Pale utakutana na laptop, mafaili, yani kama vile mtu ofisi hizo kwa maofisi imehamia pale. Akimaliza kazi ya kuajiriwa saa 10 yuko pale, anafanya kazi za makampuni mengine, kujibu email, kuwapa idea, kuambia hapa amenyofoka, wapi kazi pale nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko busy. Mtafute mtu wa CPA holder kama yupo na muda. Na ndio maana tuna CPA holder wachache. Mimi namshangaza yule Musa Masudi, CPA holder wa Simba kwenye bodi ya wakurugenzi ya Simba. Anapata wapi muda? Au yule sio CPA holder yule? Anapata wapi muda kuhudhuria vikao na mechi za Simba kutwa kucha? Isa Masudi. Kwa sababu ukishakuwa CPA holder, taifa linakuhitaji. Kwa sababu tuna ma CPA holder wachache. Walio graduate ni wachache mno. Sana wachache, sio wengi. Najiuliza anapata wapi muda? Mke wangu mimi hana muda. Ana muda wa kunihudumia mimi tu. Tena mimi nina masaa 3 kutoka kwake. Ni kila nikirudi nyumbani. Masaa 3 afanye chochote. Ananihudumia mimi. 3 hours per day. Kisha namwambia pumzika. Sasa nitapata wapi muda wa kusafiri? Na ndio maana akichukua likizo, alichukua likizo nikaibeba familia nikaenda naye Dubai. Chawa gani amechukua familia yake amepeleka Dubai? Toka tumepata uhuru wa Afrika Mashariki.
Na umeelewa hajawahi.
Chawa wanajenga gorofa pamoja.
Hajawahi. Hajawahi gorofa, gorofa, gorofa kama wewe mtu jamani, kuna gorofa kuna magodown. Mshaelewa? Epuka kujenga godown. Wewe nyumba ina vioo 27, hiyo si godown. Wafanyakazi wapate pa kwenda kujisaidia. Wewe umeona wapi? Yaani wewe kihalisia, wewe msomi. Kihalisia nyumba ina vioo 27. Hapa tupo kwenye apartments, B&Bs, hazina vioo 27. Yeye anakuambia nyumba ina vioo 27. Kabisa anaambia ni godown, anajiandaa godown. Godown wafanyakazi zaidi ya 100 wanabeba mzigo, wanapeleka, wanashusha. Kwa hiyo vioo lazima unavyo vingi. Huwezi kujenga nyumba kama kwa hapa. Alafu niseme huwezi lile ni boma. Kwa hela ipi? Shehe, hakuna aliyecheza kamari akafanikiwa. Hakuna aliyewahi kucheza kamari akafanikiwa. Kidole hiki hapa.
Amesema anataka ku approve wrong wote
Ndio nataka nikuonyesha hakuna mcheza kamari akajenga kitu kikafanikiwa. Hakuna, toka tumepata uhuru, toka nchi imekabidhiwa kwenye madhehebu mawili ya Kikristo na ya Kiislamu, hakuna mcheza kamari anafanikiwa duniani. Fanya research yako. Mark nani huyu? Mark nani anaitwa? Mark nani? Mark Zuckerberg. Kabla hajaanza kujiingiza katika mfumo wake wa digital platform, alikuwa shabiki mzuri sana wa kucheza makamari kamari. Lakini kila alipokuwa anapata mafanikio akiwekeza mafanikio anafeli. Rais wa Marekani Clinton kabla hajaingia madarakani alijiingiza katika michezo ya bahati nasibu, lakini akaona sifanikiwa kama kuwekeza kwenye biashara. Yaani hela utaipata lakini hutoweka mafanikio. She, mcheza kamari akikwambia nje kuna mvua, usimwamini, toka nje nenda kaangalia kuna mvua. Hii nakupa exclusive. Akihamia kwenye ile nyumba, simtaki mimi. Akiacha kamari anaweza akahamia akajenga. Yaani akiacha kamari unajenga. Asipoacha kamari nyumba ataweka bora.
Ila ukweli gani? Ila ukweli gani kuhusiana?
Idi Santos alinunua Crown Athlete. Alinunua Crown Athlete ya shilingi milioni 16 kwa milioni 5 kutoka kwa Baba Levo. Idi Santos mdogo wake Mwambino. Crown Athlete nyeusi anayotembelea Idi Santos, mdogo wake Diamondplatnumz Mwambino. Amenunua Crown Athlete ya milioni 16 kwa milioni 5. Umeona mcheza kamari? Billnass, msanii mkubwa wa hip hop namba 1, alimiliki ile Honda, ile gari nyeusi ya Baba Levo ambayo alinunua shilingi milioni 27.
Sasa walikopeshana hela.
Sio kopi sasa, sisi tunadanganywa wewe.
Walikopeshana.
Mimi nakuelekeza sasa, unasema kopisha.
Sisi tunaijua hiyo story mwenyewe.
Sasa sawa, wewe unasema basi wewe tetea, mimi ndio najua vitu vya ndani, wewe unacheza shere. Billnass, msanii wa Bongo Fleva, hip hop mkubwa, aliichukua ile Honda, ilikuwa Honda Suzuki ilikuwa gari ya milioni 27, akachukua kwa milioni 7 na laki 8. In installment, kampa milioni 3, milioni 3, milioni 1 na laki 5, kachukua gari mali yake. Sio, unaelewa vizuri? Hakuna mcheza kamari aliyefanikiwa kupitia kamari. Lazima kama hata kufanikiwa kujenga nyumba na kuhamia pale, aache kamari.
Kwa hiyo milioni 200 ya kushinda.
Mcheza kamari akikwambia, nimesemaje? Mcheza kamari akikwambia nje kuna mvua au kuna kiza, toka nje kaangalie. Kwa sababu wanaishi kwenye maisha yao, dunia yao. Dunia yao mle ukiingia hujui mchana hujui usiku. Uongo kweli? Mcheza kamari akikwambia nje kuna mvua kubwa, toka nenda kaangalie. Mcheza kamari akikwambia nimelipwa bilioni 500, nenda benki kaangalie. Kwa sababu kama hela mimi kubeba naweza nikabeba hela za tajiri Alikiba zile, nikakaa nazo mara ngapi analipwa hela nakaa nazo madolari. Nikisema ya kwangu kuna mtu atani question. Huyu hapa tajiri anaitwa Simita. Simita njoo. Huyu hapa njoo.
Njoo hapa. Huyu Simita mfano mzuri. Nakupa fact. Njoo. Njoo kaa hapa Simita. Pita. Huyu Simita ni mwekezaji tajiri. Mtoto wa Kibara huyu. Mtoto wa Kibara huyu ana hela. Jana amenipa, uliambia dola 15,000 nizihesabu. Ningeweza kuziposti. Alinipa dola 15,000, Mwijaku nihesabie hizi na kwenda kufanya malipo sehemu nyingine. Kaniachia dola 15,000. Zile ningeziposti Insta story au status. Nyinyi mngeamini sio za kwangu? Nakuuliza, mngeamini sio za kwangu? Sasa kwa hiyo ukiona mtu anaposti hela usimwamini. Huyu hapa Simita, hii nywele aloitumia, hii nywele nchi ngapi?
Hata sijui ni nchi ngapi.
16. Nchi 16. Umeona tajiri hawezi kujua. Sasa nenda kwa wanawake wa Mburahati, atakwambia hadi nchi ngapi. Huyu tajiri hawezi kufahamu. Mwanamke wa Mburahati kuuliza tokea hii nchi 8, nchi 16, wanajua kwa sababu njaa. Huyu angalia gold alovaa. Hii ni gold milioni 10, milioni 9, na hii utaniachia. Hana shida.
Sawa.
Ushapata? Umeona gold alovaa ilivyokuwa nzito. Tazama miwani alovaa. Mara mwisho niliona Paris. Anaitwa Simita, ni mzalendo Mtanzania, kawekeza hapa. Huyu ndo mmiliki halali wa hizi BNB.
Jambiani Residence.
Jambiani Residence.
Jambiani Residence.
Jambiani Residence.
Yeah.
Huyu hapa. Binti mdogo, hana umri mkubwa, katulia. Na hana UTI, mambo ya malaya hana huyu.
Kwa hiyo hapo amesema ni mwekezaji wa Jambiani, si ndio?
Yeah.
Kumekuwa kuna niseme ni uvumi kwamba mtu wa bara hawezi kuja kuwekeza hapa na nini na nini. Hebu tuweke clear kidogo, wewe ukiwa kama mwekezaji mmoja hapo.
Hakuna kitu kama hicho.
Unawekeza.
Tumsikilize kwanza.
Unawekeza, sio hapa ipo hapo.
Eh, unawekeza.
Unawekeza.
Okay.
Mm.
Hiyo ni Tanzania.
Perception tu ambazo watu wako nazo kwenye social media na hawafahamu.
Mimi mwenyewe nina kiwanja huko.
Mm.
Mimi mwenyewe nina kiwanja, kanitafutia, nimenunua kiwanja huku Jambiani.
Yeah. Kweli.
Huyu hapa kanitafutia, kwani mimi nimekuja sasa hivi? Nilikuja msimu uliopita nina kiwanja changu na nimeenda kukagua. Sio mimi sitaki sio show off kama huyo mapua yenu. Mimi sina show off. Mimi nishawapiga watu na kitu kizuri. Sasa hivi kila msanii anajenga gorofa. Mimi singejenga gorofa, angejenga magorofa. Sasa hivi kila mtu anajenga gorofa. Billnass gorofa. Sijui nani.
Binafsi anajenga gorofa.
Ana gorofa anazindua muda si mrefu. Billnass ana gorofa yake, nyumba ya gorofa moja. Kaeka balcony kama uwanja wa mpira. Balcony unaweka kubwa, hiyo ni hoteli. Balcony zilikuwa ziwe kiasi.
Mm.
Billnass kajenga gorofa. Ukija kwa mapua ajenga gorofa. Ukija sasa Alikiba ndo alitufungua macho.
Sema Alikiba kaanza kitambo.
Lakini hao wengine vyao wengine wote wanahangaika kujenga sasa hivi kupitia kuona Mwijaku kajenga gorofa bilioni 1.3. Lazima uwe na watu kama hawa, uwezi mafanikio haji kama kwapa. Huyu hapa Simita. Leo mimi Simita nimwambie nikuoe mke wa pili, mawazo yako anaweza kukataa kwa ukubwa nilokuwa nao. No.
Eti kweli.
Hawezi, atakataje? Yaani mfano mimi nimpe nafasi haijali ukiachika, yaani mfano mimi nikafanya mipango ukaachika.
Ila nimeshaolewa. Hapana, kwa nini niachike?
Sasa ya Mungu mengi, mimi natoka Kigoma.
Eh, na mume wangu anatoka Germany.
Si ndio mfano ukiachika, ya atuombei ikiachika, umeachika, mimi nikataka kuoa utakataa mke wa pili.
Hapana, kwa nini niolewe mke wa pili?
Sasa mimi sina mke mdomo mmoja, nitamwacha vipi?
Ah, siwezi kuolewa mke wa pili.
Kwa hiyo mimi unipendi. Sasa kwa nini unakataa?
Nakupenda kama rafiki yangu.
Mimi rafiki tumezaliwa tumbo moja. Huo urafiki unatoka wapi? Mimi na wewe Simita urafiki hatuna. Mimi wewe naangalia riziki. Mwenzangu akianguka, mimi niingie. Hicho ndio nani?
Nashukuru sana.
Huyu ni tajiri jamani. Mwekezaji mkubwa. Ndugu zangu mabibi na mabwana wa Tanzania, jengeni. Kukaa kwako raha. Mimi saizi na zoom tu nyumbani kwangu na kamera naangalia wako jikoni, wako wapi? Wako jikoni, wako shimo. Tengenezea ugali na maini, mboga majani na juisi nzito.
Sawa. Sawa.
Lete chumbani.
Mke wako anaangalia interview.
Jamani, huyu yuko na mume wake hapa.
Mm.
Atakurejesha chumbani na kati na mume wake.
Kwani wahudumu hamna?
Huyu ni hoteli yake, BNB zake.
Wahudumu.
Nilivyosema niletee chumbani maana ni wahudumu wake wanaleta, sio yeye. Yaani kwa nini ni mhudumu?
Yeah.
Mimi nimesema niletee chumbani maana ana wahudumu wake.
Mwambie wife wako kwamba unaitwa chumbani.
Kwa nini? Sasa wahudumu lazima walete pale. Huyu ndio bosi. Kwa nini unachomwambia niletee chumbani? Maana ataambia mtu peleka chumbani, ataleta chumbani. Yeye mume wa mtu. Mume yupo hapo.
Sawa.
Anakupiga bastola. Tengenezee ugali, maini kidogo, mboga majani na juisi nzito shuka.
Sawa sawa.
Alafu nitafutie mtu wa kunifanya massage.
Aya, hamna shida.